Imra, kuhusu hili faili naomba usizembe kabisa kulipeleka. Naomba ulipeleke mapema kabisa, maana utekelezaji wake unahitajika kwa haraka sana. Sawa. Ukitoka hapa, jambo la kwanza ni kufanya ni hilo. Nadhani tumeelewana.
Aha, sawa madam, hakuna shida. Vipi madam Ana, uko sawa?
Ya, niko sawa. Vipi Imra? Kwani unaniona siko sawa?
Basi madam, nahisi ni wasiwasi wangu tu.
Usiwe na wasiwasi. Mimi niko sawa kabisa. Unaweza kwenda kuendelea na kazi zako.
Okay madam, uwe na kazi njema.
Ila yote kwa yote namshukuru Mungu. Nipate nafasi ya kwenda kliniki vizuri. Haya kwangu nahesabia kama ni mapumziko. Asante Mungu.
Hivi hii ofisi kwa nini inamtesa sana huyu dada? Kwa nini inamsumbua sana huyu dada wa watu?
Sasa unamwambia nani?
Nakwambia wewe kasi. Yaani unaambia ukae kwenye ofisi kwenye nafasi ambayo sio yako. Jamani, unakubali tu. Hata kuleta kwa ugumu kidogo kukataa hakuna. Unafurahia. Wewe ni mmoja wapo kumuumiza huyu dada. Sijui unafaidika na nini na haya yote.
Sasa unataka mimi nifanye nini Imra? Maana unanishangaza unavyolaumu.
Ulichotakiwa kufanya ni kukataa tu, na si vinginevyo. Lakini wewe unakubali kubali tu.
Wewe Imra, unasema nini? Kukataa? Unanichekesha kweli. Alafu hizo mimi sio shida zangu. Alafu nikwambie kitu kimoja Imra. Angalia mdomo wako. Angalia, siku moja naweza mimi nikauagiza hayo mafaili. Naweza siku moja mimi nikawa bosi wako. Kwa hiyo chunga sana mdomo wako. Please. Jitahidi uishi na mimi vizuri. Utakuja kufaidi huko mbele. Sasa wewe leta kwa mdomo kako. Saizi uje ujutie baadaye.
Eti ina maana nyie, kwa hiyo mnaandaa mpango kumuondoa huyu binti kazini, si ndio? Maelezo yako yanajiweka wazi kabisa. Haya, lakini angalieni, Mungu anawaona.
Hayo yako, mimi sijazungumza hivyo kabisa. Bye. Unaendeleaje mwanangu?
Sijisikii vizuri mama, sijisikii vizuri. Naomba hata panado ninywe nipunguze haya maumivu nilionayo. Tafadhali mama.
Oh, okay, sawa mwanangu. Acha nikakutafutie. Hodi mpaka ndani Mama Eva. Oh, Bibiana, karibu. Karibu kiti. Ah, hapana, hata sikai basi binti yangu. Niko juu juu kweli. Nimekuja hapa na shida sana Mama Eva. Na imani utanisaidia. Shida? Shida ipi hiyo Bibiana? Imekuleta saizi? Oh, matatizo tu Mama Eva. Shida yangu naomba unisaidie shilingi 1000 tu. Nikanunue dawa. Mama na leo toka asubuhi analalamika maumivu tu kila mahali. Na sina hata shilingi. Naomba unisaidie Mama Eva. Nikamnunulie mtoto dawa. Oh, pole yake jamani Mama Ana. Lakini Bibi Ana, si unajua sasa hivi hela zilivyo ngumu. Kipindi hiki hela ngumu sana. Naelewa Mama Eva, naelewa sana. Ila naomba tu nisaidie hiyo hela. Kesho natarajia kuipata.
Rudishia tafadhali. Sawa, nisubiri nikakuchukulie. Bibi Ana, hiyo hela nimeitoa kwenye akiba ya Baba Eva. Kwa hiyo nakuomba Bibi Ana, kesho kama ulivyosema uilete ili nirudishe ilipokuwa. Usihofu kabisa Mama Eva, kesho kama nilivyokuahidi nitaileta hiyo hela. Na asante sana. Nakusisitizia, maana mzee wangu ule unamjua. Ingekuwa ya kwangu mimi ningekuachia wala hata nisingekudai. Lakini Baba Eva, ukorofi wake unaofahamu, anajulikana mtaa mzima huu. Na kuaminia mamangu. Na hapa amesafiri, ndio maana kumetulia kimya na nimeweza kukupatia hiyo hela. Kwa hiyo kesho usihofu mwanangu, Mama Eva, naelewa kila kitu, ila nakuhakikishia tu kesho nitarudisha kabla hajarudi Baba Eva. Nakupa. Haya, hamna shida. Poleni sana. Mpe pole mama Ana.
Mke wangu, nataka nikuambie kwamba nina safari. Nataka kuondoka niende kwenye semina ya wiki moja.
Ha? Safari. Safari tena. Derek, unaondoka unaenda wapi? Eh?
Naenda semina mke wangu. Bosi wangu ameniomba nimwakilishe badala yake. Kwa nitaenda badala yake. Ndani ya wiki moja nitakuwa huko kumwakilisha yeye.
Oh, sio kwa nini wewe kila siku tu? Kwa nini asiende mwingine?
Mke wangu, bosi ananiamini sana. Na hiyo ndio sababu. Unajua hii chance nitaitumia kwa ajili ya kumbembeleza na kumuondoa Ana pale. Acha niende.
Mambo yana utashughulikia ukirudi. Sasa mimi nitabaki na nani? Eh? Mume wangu, sijazoea kukaa mwenyewe.
Naelewa mke wangu. Basi kama unaona utakuwa mpweke, nakupa ruhusa uende kwa mama ukakae huko mpaka nitakaporudi. Kule nahisi mtakuwa vizuri tu, kwa sababu mama anakupenda sana na mtapiga stori nyingi tu, hutakuwa mpweke tena.
Oh, mimi sijataka kukwambia kwamba nataka kwenda kwa mama. Mimi nakutaka wewe ubaki na mimi hapa. Wewe tu. Uwepo wako ni tofauti kabisa na kuwa na mama.
Naelewa mke wangu, ila tatizo ni kazi. Kazi ndio inafanya niwe mbali na wewe, ila naomba uniache niende. Niende hata hiyo wiki moja, sio nyingi, nitawahi kurudi. Kumbuka natakiwa kutengeneza pesa, tunahitaji kujenga familia sasa. Sawa mke wangu?
Basi Derek, nimekubaliana na wewe, nitabaki mwenyewe mpaka utakaporudi. Ila cha msingi tu tuwe tunawasiliana, maana mawasiliano ndio yanavunja upweke wote. Sawa baby.
Good girl. Leo baki hapa na unyoshe miguu kwenye meza kama malkia. Naenda kuandalia chakula kizuri sana cha kukuondolea upweke wa wiki nzima.
Wow, hii nzuri sana mume wangu. Haya Malkia, niko hapa ukisubiri chakula. Odi, odi humu ndani jamani.
We mzee, umefuata nini hapa? Eh? Umefuata nini tena hapa? Si nilikwambia kama nitakupigia. Kipi hukukielewa wewe? Eh, umefuata nini? Ondoka. Ondoka sasa hivi. Nitakupigia simu. Usije tena hapa.
Lakini mwanangu, sikusikia kama umesema utanipigia. Mimi nimeona kimya. Nimeona nije mwenyewe Sababu mgonjwa wangu bado ana hali mbaya sana. Analalamika kila siku. Ana hali mbaya sana. Tafadhali, nimekuja hapa, naomba unisaidie.
Jamani, nimekwambia nitakupigia, nenda. Mtoka bwana, nitakupigia. Afu kwanza tu nikwambie mume wangu nilivyomtaja hilo jina lako tu kwanza kastuka, hataki hata kukusikia. Wewe na huyo mwanao hataki kusikia lolote kutoka kwenu. So bibi chap chap, ondoka. Ondoka nyumbani kwangu bwana.
Lakini mwanangu,
Jamani, vibibi vingine vigumu kuelewa. Yaani hilo neno lakini unalotaka kulizungumza hapa sijui vitu gani, ungeshafika kule? Kwani hutaki kunielewa? Hakuna cha lakini hapa. Emu toka omba omba wewe. Hivi nikuulize, mnavyohangaika hivi, huyo mwanangu kukaa kote hapa na Baba Lucy alishindwa kuweka hata mia mia, Hata kiakiba?
Mama Lucy, naomba unielewe. Hana hela, tungekuwa nazo mbona hata hapa tusingekuja, eh? Mimi nakuja hapa kwa sababu ya mzazi mwenzie. Tafadhali, kama baba Ana yupo ndani, naomba uniambie niongee naye.
Basi ujinga wake huo, kosa akili huko.
Mama Lucy, Mama Lucy, naomba nisaidie tafadhali. Eh? Naomba niitie baba Ana niongee naye.
We bibi wewe. Bibi wa mume wangu wa nini? Hebu ondoka hapa bwana, sije kumwagia maji ya moto mimi unipe kesi.
Basi mwanangu, tusifike huko, mimi naondoka.
Lione kwanza. Yaani umefika hapa hewa yote imeharibika. Jamani, si unakula ugoro? Hebu ondoka hapa.